Salamu alaikum wadau wangu
Waalaikum salam kwa niaba yao.
Waislamu wenzangu, na upande wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Najua binadamu wote kitu hichi kimoja, imani tu.
Amen. Kimoja.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia lani.
Mie nilikuwa nimetoka na mimi nikahesabiwa kijijini kwetu,
Mm.
Maanake ndio mila zetu hizo. Tanga moja hiyo.
Wasijakawa hawajakuona siku nyingi.
Hazijaniona siku nyingi na sijatambikiwa mwaka mwingi.
Eh. Eh.
Nashukuru alhamdulillah.
Ulikuwa Tanga kumbe lani?
Nilikuwa Tanga buheri wa afya njema, tena amefurahi.
Ah, hawajambo lakini. Eh.
Unajua Gea, sehemu inapokwenda sanduku, yani maiti yako inaenda kuzikwa, lazima ile sehemu ibembejee, usipotee.
Eh. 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 Ni kweli. Kweli.
Maanake kile kipande kile cha kulia watu wanasema si mtoto wa baba fulani, si mtoto wa baba mkubwa.
Eh. Eh.
Kipande kishafika, hata kuja kujua.
Eh.
Lakini ikiwa juzi aliondoka hapa, kilio chake watu wanakungoja kama anasubiriwa baba wa taifa, au sivyo?
Eh. Eh. Ni kweli. Au mama wa taifa. Lakini sio mtu kijijini kwenu uendi.
Kwanza mdharau kwao mtumwa, na sio kwa na kijiji, sio muungwana.
Kweli kabisa. Mm. Ndio.
Na ile mtoto wa mjini nazikwa Kisutu, huna pa kupelekwa tangu umezaliwa kwa mji huu mpaka unakuwa kwa mji huu, utapelekwa wapi?
Kweli. Una kwenu.
Unakataa Muhimbili, utazikiwa wapi?
Lazima uzikwe Kisutu.
Ala.
Lakini kama mtu na kwenu unazikwa kwenu kweli lakini. Mm.
Na Mchaga unayemuona kazikwa hapa, hujue ajipatilizi huyu.
Mm. Kweli.
Nimekwenda Gea Uchagani, magorofa kwa chini ya milima, bondeni gorofa.
Eh. We.
Ukimuona mtu Mchaga anavuruzwa, huyo kakata kamba kwao.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia, Wachaga na hapa big up sana.
Wanathamini kwao.
Nakwambia mdharau kwao mtumwa, hata ukiwa maskini, kwanza kwenu.
Kweli kabisa. Mm.
Wewe utakuta mtu mwingine ubini pia anatoa ubini wa mtu mwingine.
Eh.
Ukiuliza mzee yule ana uwezo au ana kitu.
Eh. Eh.
Si yule siku ya kuwa amekufa unaitwa chawa, unakaa pembeni. Hata kwenye kikao upo.
Kweli. Kweli wanaitwa wenyewe sasa wahusika.
Sasa sura ndogo kapitoni hapa.
Eh, we kweli ya kwenu umeatupa.
Unabakia kubatabata kama mwanga usio kuanga.
Eh.
Halo, wale sio wadogo
Eh, babu unajitia kwenye ukoo sio kuhusu.
sana.
Eh, na
Sasa nimefurahi sana, nimerudi ulingoni kwa afya njema, kwamba tunaomba Mungu hii corona sisikisiki basi ififirie hivyo hivyo, Mungu atusimamie na mwaka mpya.
tena. Mm. Mm. Ishe kabisa. Amina. Japo ipo bado.
Lakini Mungu atanusuru haija kwa kasi, Mungu atatuondoshea.
Mm, kweli.
Hakuna marefu ya kusancha.
Kabisa.
Tunashukuru alhamdulillah.
Sana. Alhamdulillah. Tena Alhanisa, kuna wanaume wana tabia mbaya sasa hivi. Kipindi kama hiki unachojua cha mwanzo wa mwaka, watoto wanatakiwa madaftari, wanatakiwa uniform, wanatakiwa soksi.
Yaani umegusa hapo, umegonga Pentagon.
Umeona? Pentagon.
Yeah.
Wanaume nakwambia hawatimizi mambo yao.
Hawatimizi, alafu wakali kama shubiri.
Mm.
Mamako si yupo, mwambie kakuongezee leo hiyo. Kesho mtoto kawa Mama Samia, mtoto kawa Kikwete, mtoto kawa Ridhiwani, yeye ndio mtoto mtoto tena.
Mm.
Kila kitu namjua mamako ndio alonigharamia.
Ndio.
Na wako watu wao sio kama hamna.
Wapo.
Simkusudii mtu, la ilaha illallah, lakini wapo.
Mm.
Hebu tubadilike. Umoja ni nini? Umoja ni nguvu.
Kabisa.
Baba toa kidogo tena kwa mahaba.
Mm.
Mimi mama fulani na hichi, uone kata kujia juu. Kuna maridhaa kama mwanamke bwana.
Kabisa.
Anajua kabisa mume wangu ana, lakini kajipiga piga kapata hiki. Mwingine nakueleza tena anakuambia usiniambie.
Mm.
Usiniambie mimi nikatoe wapi.
Jamani.
Mimi ujasiriamali wa kwangu. Wewe unatakiwa unipe mimi niongezee.
Kabisa.
Panapo ushanunua ushatoa ada, mimi nichangie tena madaftari, sanduku, uniform, lakini mwenzangu du kama chereko si chako.
Uniform. Yaani wanaume wanakimbia majukumu.
Lakini kwenye ile habari ladhi, unaona raha jino la huku.
Eh. Hatari.
Haki ya Mungu.
Lakini kwenye kutunza mtoto.
Mwambie mamako.
Mm.
Mwambie mamako. Shule huku unaambiwa shule kuna mahafali, Nenda mwambie utaenda na mamako, mimi nina uzuru kidogo.
Mm.
Uzuru upi soisha?
Jamani.
Hebu jamani, kwanza watu hawajui, hakuna kitu kitamu Gea kama mwana mumeo kukusindikiza kliniki.
Eh. Kweli.
Sasa mtu mwingine anaona uwege, ile ndio ufahari.
Eti. Eh.
Basi huyo mkeo ataachia mpaka watoto 10.
100 watakuwa.
Anajua kama na mwenzangu.
Mm.
Lakini dada, wewe utaumwa uchungu, yule bwana ndo atakapoenda kunywa aje na koroma, wewe unasagika peke yako.
Eti.
Siku ya pili nitakupa vitu.
Eti. Umpe umpi na wewe.
Ah, inahusu.
Yaiusa hata mtoto umzali tena.
Kwa sababu hujaonyesha mshirikiano.
Mm.
Lakini unakuta sio wanaume wote, utakuta wengine handbag kaibeba yeye. Siku ya uchungu uko yeye mbele.
Sana. Eh.
Mwenyewe utasikia raha kwenye nani? Kwenda hii kwenye nini? Clinic. Anaijua mpaka tarehe. Ile ndio raha. Na alafu ukisema sana, kasharogwa yule. Kasharogwa limbwata. Yule mwenye kujua maana.
Jamani.
Na mambo mengi zaidi ukisoma unaelewa vingi, na mwingine hana mapenzi tangu alfajiri.
Kabisa kweli. Tangu alfajiri mapenzi ya
Kama mnyama tu. Na yani tu mazoea, tunaishi kimazoea.
Mm.
Na habari ndio hiyo. Lakini sasa tuelimike.
Kweli. Waambie wanaume jamani.
Wewe wakati wote utakuja uchoke. Usifikiri kila siku utakuwa vile vile.
Kweli utachukia.
Atakayekuja kusaidia huyu utakayemsomesha.
Eh.
Na unajua kwanza kuna mtoto wa shule ukampatia vile vitu vile ambao kwamba anasoma kwa nia hii, hana tamaa, hana roho mbaya kwa wenzie.
Moja.
Sasa mwingine utamkuta sketi ya mwaka jana kakaa miezi yote mitatu, basi huna hata 2000 mbili tungeweka ndani, ujue nina jukumu hili, lakini hapatilizi.
Kweli au imeshachanika. Eti. Kabisa. Mtoto sketi imechanika labda.
Alafu hilo la kwanza. La pili, Gea, ujue walimu ni wazazi pia.
Kabisa.
Unalijua hilo?
Ehe, walimu ni wazazi.
Walimu ni wazazi.
Sana.
Inatakiwa siku tatu mbili ujenda unaibuka tu shule, haswa baba.
Eh.
Umeona? Unaangalia bwana vipi, huyu vipi, fulani fulani, sio mpaka uitwe mzazi.
Kabisa.
La kwanza hilo. Jingine, mtoto atakuja eti unampenda sana, anakuja kuambia leo mwalimu yule wa hesabu,
Ehe.
Mwalimu wa hesabu kanipiga vibaya mno. Asikupiga utajuaje kusoma?
Ndio hapo.
Sasa hujui, utamkuta mtu kashavaa jinzi ndani na skin tight eti kama vile mwalimu akinani akihamaki tupigane. Sasa unajenga unabomoa. Ukiambiwa mtoto wako amtoro, chunguza, unaibuka tu. Misaa saa tatu, saa tatu tatu watoto kwa darasani, wewe utajua tu. Lakini ukikaa kimya sio kulea huko.
Kama kweli.
Na kulea lei mwalimu peke yake, na ukimshinda wewe mzazi, mwalimu hamwezi.
Hivyo hivyo.
Lakini utakapoenda pale mwalimu anajua kabisa, hata kama haupo kashachukua namba ya simu. 1 2 3 hivi hivi hivi.
Anakuambia mapema.
Na mtoto kama vile uone kama ataongoka. Umeona? Na mtoto mwingine anajielimisha mwenyewe. Anaona tu mwenzangu kasoma mpaka vile.
Kanisa enzi zenu wakati mnakaa na Wahindi, hivyo Wahindi walikuwa wanasoma shule zenu nyinyi?
Waende bibi shule ya Mzizima,
Ah.
shule ya Mzizima, shule ya Kisutu, shule ya Zanaki.
Ndio walipokuwa wanasoma? Mm.
Hawa Waswahili Swahili wameingilia tu.
Ah.
Lakini Waswahili wenyewe sasa wale waliokuwa mitaa ile Samora Avenue, mambo ya Kariakoo, mtaa Amani, au la umekuja mpaka hapo Bontown.
Eh. Mm. Ndio walikuwa wanasoma town.
Umeona? Mtaa Livingstone, Maana kila type na type yake.
Ndio.
Watu wengi waliokaa mitaa huku ya Mzizima Mzizima, Likoma Likoma, shule yao Mzizima. Kule mitaa Grey, Lumumba.
Kwa Alhanisa mlikuwa mnasoma nao?
Mimi nilisoma Mnazi Mmoja, ndo karibu nyumba 3 ya 4.
Ah.
Ndio shule ya Mnazi Mmoja nilisoma mimi.
Okay. Enzi hizo na kina Wahindi, kina Mama Baby, Mama Baby Jam.
Ema baby jamba toto yake nanusa. Au Talman Bosrina, Talman Gandaiche.
Kwani bado hapo?
Ha, nimekuambia aje, imekuwa kama msagulano.
Eh. Hamjui kwa?
Umenifahamu? Hatujui alikuwa Arusha kama huyo Rakesh.
Eh.
Bagwanji.
Eh.
Sijaona siku nyingi. Ilikuwa huyo nani Ranju. Ranju aliolewa Zanzibar. Sasa sijajua mahusiano sijapata. Na kuna watoto hao Habibu Punja, huyo Muhindi Mswahili.
Ah.
Yeye Habibu Punja watu wake wapo.
Ah, lakini alikuwa Mwindi.
Wengine wale we Muhindi.
Lakini kwa nini mnamuita Mwindi Mswahili?
Yaani wanaongea Kiswahili kabisa. Hawana rafizi toto nani habari, miamka, jambo hiyo. Au Ama ana hiyo naongea Kiswahili haswa cha kawaida.
Yeye hana. Huyu Habibu Msidi alikuwa wa Uswahilini sana huyo.
Habibu Punja. Watoto wake. Aswa Uswahilini yani mimi nasema unajua unaweza kukuta Wahindi Lindi.
Lindi.
Hujasikia?
Wapo.
Hujajua, hujasikia?
Wahindi Lindi.
Muhindi utakuta Mweza, Muhindi.
Hapo sasa.
Muhindi Lusanga, utasikia tu. Au Mwarabu utasikia yuko Chanika. Au hujaona Temeke huko?
Wapo.
Waarabu.
Wapo.
Si umeona? Zamani kwanza, zamani Muhindi akikaa Magomeni, watu wanamshuku Muhindi aina gani? Muhindi ashazoea huko Independence, Samora Avenue, Aga Khan, ndio huko.
Independence.
Umeona? Sasa hivi Aga Khan ilivyoingia hii bima, watu wanakaa Mbagala wanatibiwa Aga Khan. Mandhari imebomoka.
Ni kweli mambo yamebadilika.
Wallahi billahi.
Mambo yamebadilika.
Yameingiliana vice versa. Unakuta mtu anakuja na kaniki mpaka Aga Khan.
Tena.
Watu wanamshangaa huu vipi? Hiyo bima mume wangu anafanya kazi nani?
Watu wanatibiwa.
Sana. Zamani mtu kiambiwa Hindu Mandal, mimi nalali.
Kweli.
Aga Khan mtu mwingine ana pesa zake hawezi kuzaa Muhimbili sio ya nani amana. Aga Khan au Hindu Mandal. Siku hizi tena imekuwa hiyo bima msagulano watu wa Mburahati, Mtoni, kwa Azizi Ali, vizaza. Kwanza unakuta sura nyingine, sio kama nawasema, yani unajua gea.
Mambo yamebadilika.
Haki ya Mungu nakueleza. Mtu mwingine alokuwa na Samora Avenue, hawezi kwenda kukaa Mburahati. Lakini sasa hivi kuna Mburahati, kuna majumba sipati kueleza. Hata Kariakoo haingiliani.
Kabisa. Sana.
Zamani mtu ukimwambia do nani Magomeni Makuti, mama mama kiboko msheri 100 senti. Sasa hivi kuna magorofa, Kuna majumba ya kisasa, yani kuna mataa, barabara.
Sana watu wamejenga.
Sasa hivi nashukuru nani serikali yetu imeona mbali, taa mpaka za barabarani. Hata kibaka akitaka kuibia anaona anaonekana.
Ajipange.
Ajipange sana. Sasa jamani, pilipili. Pilipili hizi narudia tena, ziko za jumla, zipo, na ukitaka pia, maanake moja mimi nauza 2500. Mtu akitaka kama pisi 50 napunguza, namfanyia 2000 mbili.
Akauze yeye apate faida. Wakupigie.
Wanipigie namba yangu 0712 73 44 38. Pilipili yangu kwanza kwa watu waliotumia, na hata mkitaka ushahidi naweza nikawaambia siku nitakaosema, waulizwe waseme. Sawa? Mtu unanawiri kwanza, ukila pilipili lazima utoke jasho, na kutoka jasho unatoa maradhi chungu mzima. Haki ya Mungu.
Ukila pilipili za osho unanawiri. Zinakupa afya.
Sana. Kwanza nitakupa lishe. Unaweza ukala wewe chips hata sahani mbili. Unajikuta tunakula. Unaweza ukala ugali usio na samaki. Ipi washiwashi ukala nayo. Na sisemi kwa kufagilia, waulizeni waliokula hivi vitu, watawaambia.
Kweli. Alafu na uzuri wake pamoja kwamba ni pilipili lakini haiumizi tumbo, tofauti na pilipili nyingine usikii.
Wanakula mpaka watoto wadogo. Leo kuna watoto wamenisimamisha. Na Aunty Alhanisa, ile pilipili imeisha. Mwambie baba. Watoto nimewahifadhi majina yao. Nikawaambia sawa. Ishaisha. Wanisimamisha mtoto aenda chuoni.
Anataka baba anunue. Mtoto kanogewa na wash wash.
Ala. Hii sikuelezi bwana kwa chipsi. Sikuelezi kwa miogo.
Kwa chips hatari.
Hii.
Miogo ndo usiseme.
Hatari, nani? Utaomba po.
Alafu kama kweli mtu hana hamu ya kula anunue.
Yaani mimi nakwambiaje, hata kama midomo imeparalyze itashtuka pia.
Anakula.
Unafanya mchezo tangawizi, unafanya mchezo kitunguu saumu. Kwanza kitunguu saumu kinatibu maradhi, magonjwa karibu 50. Upo ukichanganya ukwaju, changanya mbilimbi, changanya embe mbichi, hebu unapata ladha gani hapo? Na ule uwatu kwanza dawa ya tumbo.
Watu dawa.